Mtazamaji wa Mtika Sport, ni kukaribisha tena kuweza kupata habari mbalimbali za michezo na burudani zilizotokea ndani na nje ya Tanzania. Kama huja subscribe, nikumbushe kufanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tukikuwekea hapa. Bwana, wakati timu ya Simba kwa siku ya jana ikiweza kumtambulisha Mohamed Ouattara ambaye alikuwa akicheza katika klabu ya Al Hilal, na timu ya Simba tukumbuke kabisa ipo katika kambi ya takriban siku 20 katika kule mji wa Ismailia kule nchini Misri, chini ya kocha wake mkuu Zoran Maki kwa ajili ya kuhakikisha kabisa wanajinoa vizuri kwa ajili ya Simba Day pamoja na ngao ya jamii ambayo itachezwa siku ya Agosti 13 mwaka huu wa 2022. Timu ya Simba imemalizana na Nelson OKWA kutoka Rivers United ya kule nchini Nigeria. Kumbuke OKWA ameweza kucheza katika klabu hiyo ya nchini Nigeria ambayo ni Rivers United ambao waliweza kuwafunga Dar es Salaam Young Africans katika michuano ya ligi ya kimataifa wakiwafunga jijini Dar es Salaam goli moja na kuweza kuwafunga kule nchini Nigeria kwa goli moja. Timu ya Simba tayari imeshaweza kumalizana na kiungo huyo mshambuliaji ambaye ni mzaliwa wa Nigeria akiwa na umri wa miaka 29 na amefanikiwa kucheza michezo minne kwenye klabu yake ya kimataifa, na inaelezwa kabisa kabisa kwamba bwana Nelson OKWA tayari yupo kwa ajili ya kuziba pengo la Taddeo Lwanga ambaye ataweza kuachana na timu hiyo ya Simba. Ukumbuke Simba pia itaweza kuongeza nguvu kwa kina Sadio Kanouté ambao wamekuwa kwa muda mrefu wakisumbuliwa na majeraha pamoja na wachezaji wengine ambao wanakitumikia klabu hiyo ya Simba. Kwa hiyo baada ya Simba kuweza kumalizana na Mohamed Ouattara, sasa ni zamu ya Nelson OKWA, na muda wote kutoka kambini huko kwenye klabu ya Simba pia wataweza kumtambulisha. Niweze kuniandikia maoni yako hapo chini kwamba usajili huu wa Nelson OKWA unaupa big yes au unaupa big no, na unaiona wapi Simba katika msimu ujao? Je, wanaweza wakachukua ligi kuu ya soka Tanzania bara na kuendelea kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa? Kumbuka hii ni Mtika Sport, sehemu pekee ya kupata habari mbalimbali za michezo na burudani.